Sasa watu hapo wanakaa wanakunywa kahawa, mama anakuja anapandisha nguo ili asiroweshe nguo zake, inakuwa ni swala la nini? La aibu. Lakini sasa kule ni mahala pastara, mama atakaa anavyotaka, anavyojisikia, hatojisikia aibu mbele ya mama mwenzake. Kwa hiyo mawazo yote haya yazingatiwe, eneo bado lipo, na kama tulivyoona mahitajio bado upo uwezekano wataalamu kuchora michoro, lakini ikaendana sambamba na eneo hili hili na bila kuathiri kitu chochote.
Na eneo.
Kwa hiyo tunakushukuruni, Mwenyezi Mungu atulipe sote kila la kheri. Kesho tuna kazi ya mbili tu, kwenda Mumin na kukagua shughuli za mtaa. Tutakuwa tumemaliza awamu hiyo. Waalikeni Waislamu na viongozi siku ya Jumapili, kama tulivyosema, tunatakiwa tufike mapema zaidi, yaani baada ya salati dhuhuri tunakaa kwa ajili ya kuanza utaratibu, sababu mambo ni mengi yasiyo yale ya zimamoto ya haraka haraka. Jamani, muda umekwenda magharibi nini? Tuanzie tu baada ya dhuhuri. Kama ni kula, watu wajitahidi waje wamekula mapema. Tukimaliza swali baada ya dhuhuri tu, ile swala ya dhuhuri, tutaacha fursa ya wale watakaochelewa ibada na kuswali sunna. Baada ya hapo shughuli zinafanya nini? Zinaendelea. Sawa. Kwa hiyo tufike mapema, kwa sababu kutakuwa kuna ripoti ambayo mtaa inaandaa, ripoti ya jumla tangu tulivyoanza mzunguko na michango tangu ilivyoanza, sawa, na namna ilivyokabidhiwa. Ripoti ya awamu ya kwanza. Awamu ya pili iandaliwe ya mzunguko huu tulioufanya na kazi zilizofanywa, kuja kuiandaa ripoti hiyo na Waislamu wote wajulishwe. Sasa sisi ndio tulioona kwa niaba yao na ndio tutakaosema kwa niaba yao kwamba jamani, zile fedha mlizozichanga, japo wote hatukwenda, lakini tunawahakikishieni kwamba kazi hiyo imefanyika na ripoti ni kama ifuatavyo. Sasa ndio katibu anaweza kutiririka. Tulianza mchango wetu ku Masjidi Madina, tulikwenda Madina, tumekuta kuna 1 2 3 kilichofanyika. Tukaondoka hapo tukaenda Istiqama Lubaga, tukakuta 1 2 3 imefanyika. Tukaenda Takwa Ndala, tukakuta 1 2 3 imefanyika. Kwa hiyo tutaelezea kwa ujumla yote yaliyofanyika.